Nairobi United's most valuable player at Nairobi United Awards that took place on Thursday.
Poa sana, at least ile hard work yote ya season naona ndo hii ishalipa, so na feel poa sana. I think ni ile hard work tunaweka kando na mazoezi ya team na pia kuweka Mungu mbele sana. Ametusukuma sana, ametuprotect, tumemaliza season vizuri bila injuries, so tunashukuru na tutazidi kuweka bidii tu, tuone next season itakuwaje. Hii inaweza dedicate sana mzae wangu, alikuwa akinisukuma sana before pass, hata mahali yako sasa najua amefurahia, na pia siwezi sahau madhangu, so inakuwa ni sana sana kwanza ningeweka kwa buda juu alikuwa special sana kwangu. Haitanipea pressure juu ni vitu nimezoea kucheza ball, so bado nitakuwa tunacheza ball, sitakuwa nafanya kitu kingine tofauti. Hiyo nafikiri sasa hii siwezi ongelea, but nataka kwanza nimalize game yangu ya mwisho na yenye tunacheza na Gor Sunday, so from there tutajua what next.
Kuja ku celebrate our players na ku appreciate kwa sababu being our first season imekuwa na challenges, but out of those challenges tuliweza kujituma na the club is number 5 with one game to spare. So being our first season, I think it's a good position for us. Of course tulikuwa tunataka kushinda ligi na every team season ikianza madhumuni yao ni kushinda ligi. So pia sisi tulikuwa na hiyo azma ya kushinda ligi, but venye nimesema season iko na challenges zake, na kwa michezo tunasema asiyekubali kushindwa si mshindani. So kuna zile game tulipoteza na kuna zile tulishinda, na so far tuko number 5. So we build on whatever we achieved this season, na next season maybe tutapata hiyo azma yetu ya kushinda ligi. A night like this is just to celebrate and appreciate our players and just to reflect on the season, best moments, and just to award our players so that it becomes a learning curve for those who have not performed well, so that next season they can be winners during the gala.
Kila siku na mambo yake. Leo tumekuwa na siku njema sana katika klabu yetu ya Nairobi United kuweza kuwatunuku wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri na pia kuhimiza wale wengine pia kuweza kujikaza ili waweze kuona kwamba wakati wao pia unakaribia na pia kupatia pongezi kamati ya ufundi ambayo tumekuwa naye pamoja na mafans wetu ambayo wameweza kuwakilisha wengine ambao hawangeweza kufika. Kwa hivyo imekuwa ni siku njema kwetu. Kwa kusema ukweli, zinapatia motisha vijana. Wakati unafanya kazi unafaa kuwa unavuna. Kwa hivyo kutunuku vijana kwa kazi ambayo wameweza kufanya inawapatia motisha na pia inaonyesha wale wengine ya kwamba hata pia mimi itabidi nitie bidii kwa sababu kila mmoja huwa anapenda kutunukiwa. Kusema ukweli, vijana wameweza kujituma, tuko katika namba 5, kuna uwezekano wa kumaliza namba 4 kwa mechi ambayo tumebakisha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tutakuwa na kazi katika msimu unaofuata kwa sababu mwenye klabu anataka kuona kwamba klabu imeweza kupata ushindi wa kuinua kikombe la ligi.
Now, from football, let's get into some motorsport action, and 55 cars are taking part in the 37th edition of Rhino Charge in Samburu County. Let's listen.